Herini sana kwa Dominika ya Matawi. Nilichojifunza kutoka kwenye Injili ya leo, historia ya mateso Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wawili, Petro, Simoni Petro na Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti na Petro ni watu ambao walikuwa kwenye meza ya upendo na Yesu. Yaani wameenjoy vitu vya Yesu, nini mambo ya Yesu wamefurahia. Sasa kunatokea rafiki ambaye anamsaliti, anataka rafiki yake auawe. Na unaona, katikati ya meza ya upendo kunatokea wasaliti wakubwa na watu wa kukumaliza. Unaona? Bora rafiki kama Petro, baada ya kujua kwamba amefanya hivyo, roho imemuuma, na baada ya kusikia jogoo amewika, anatubu, yani analia, yani anajijuta kwa nini amefanya hivyo. Rafiki kama huyo ni msafi. Yani kuwa na watu kama hao ni kawaida tu, wanakosea na kujutia makosa yao ni safi. Lakini mtu kama Yuda Iskarioti ni hatari. Kuna marafiki wanaweza kusema liwe na liwalo, yani mpaka ameamua kwenda kuinyonga kuliko kutubu, kukiri. Sasa uangalie kwenye meza ya upendo unaweza kushangaa kutokea usaliti. Hata kwenye meza ya ndoa yako unaweza kutokea usaliti. Kwenye meza ya furaha inaweza kutokea usaliti. Uangalie, uwe makini.